Tuko hapa Dar es Salaam. Tamko la asasi za kiraia kuhusu migogoro ya ardhi na ukiukwaji wa haki za binadamu kwenye maeneo mbalimbali nchini, hususan maeneo ya wafugaji. Ndugu waandishi wa habari, awali ya yote tunawashukuru kwa kuitikia wito wetu na kuwa tayari kuhabarisha umma wa Watanzania kuhusu tamko letu hili la viongozi wa asasi za kiraia nchini kuhusu migogoro ya ardhi na ukiukwaji wa haki za binadamu kwenye maeneo mbalimbali nchini, hususan maeneo ya wafugaji. Ndugu waandishi wa habari, hivi karibuni hapa nchini kumeripotiwa migogoro mbalimbali ya ardhi pamoja na ukiukwaji wa haki za binadamu katika maeneo mbalimbali ya wafugaji, huku kukiripotiwa kwa uvunjaji mkubwa wa haki za binadamu. Baadhi ya maeneo haya ni pamoja na Loliondo, eneo la mamlaka hifadhi ya Ngorongoro, wilaya ya Siha katika vijiji 7, 4 vya wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro na 3 vya wilaya ya Arumeru mkoani Arusha, kiwanja cha ndege cha Kia, Mbarali, Katavi na maeneo mengine mengi nchini. Baadhi ya matukio yaliyoelezwa kama chanzo cha migogoro ni kuingiliwa kwa ardhi za vijiji kwa nguvu, upanuzi wa maeneo ya hifadhi za taifa, serikali kupuuza amri halali za mahakama na kukiuka misingi ya utawala bora. Ndugu waandishi wa habari, migogoro hii ya ardhi imesababisha athari kubwa sana kwa wananchi ambao wamelazimishwa kwa nguvu kuhama makazi yao katika maeneo yao, ambapo kumeripotiwa kwa matukio ya mauaji, wananchi kudai kubambikizwa kwa makosa mbalimbali ikiwemo makosa ya mauaji na kuwa na uraia wa nchi za jirani, kukamatwa na kuuzwa kwa mifugo ya wafugaji kwa mabavu kama mali isiyo na wenyewe, hofu, umaskini na ukiukwaji mwingine wa haki za binadamu.
Mimi naitwa Edward Porokwa, ni mkurugenzi wa shirika lisilo la kiserikali mtandao wa mashirika ya wafugaji linalojulikana kama Pingos Forum lililoko Arusha. Ndugu waandishi wa habari, yafuatayo ni baadhi ya matukio yanayolalamikiwa na wananchi na yenye viashiria vya ukiukaji wa haki za binadamu na ukosefu wa utawala bora. Tarehe 14 Novemba mwaka 2022 katika kijiji cha Lubasazi, kata ya Karero, tarafa ya Mvuha, wilaya ya Morogoro, wafugaji walidaiwa kuuawa na wakulima. Wafugaji waliodaiwa kuuawa na wakulima hao ni Saitoti Mringe na Salum Sambini. Walifanya mauaji hayo wanadaiwa kuwa ni diwani wa kata hiyo na wenzake wawili. Hata hivyo, kuna madai kuwa wahanga waliuawa na wananchi wenye hasira kali. Tarehe 10 Juni mwaka 2022, wakati wa zoezi la upandaji wa vigingi vya mipaka katika vijiji vya Ololosokwan, Mpirias Olengio alipotea na hajapatikana hadi sasa, pamoja na familia yake kujaribu kila mbinu aweze kuelezewa alipo baada ya kudaiwa kukamatwa na askari waliokuwa kwenye operation. Ndugu wanahabari, tarehe 9 Novemba mwaka 2022, jeshi la polisi na FFU walisimamia uzinduzi na upandaji wa vigingi kwenye ardhi yenye ukubwa wa hekta 11,000 ambavyo ni vijiji vinne vya wilaya ya Hai katika mkoa wa Kilimanjaro na vijiji vitatu vya wilaya ya Arumeru katika mkoa wa Arusha, ambapo vinadaiwa kuwa ni ardhi ya vijiji na kuna ushahidi wa ramani ya vijiji hivyo. Kwa nyakati tofauti, serikali ilidai kuwa vijiji hivyo vimevamia kiwanja cha ndege cha Kilimanjaro. Hii ni pamoja na ukweli kuwa vijiji hivyo vilikuwepo katika eneo hilo kabla ujenzi wa uwanja huo uliofunguliwa na Rais Julius Kambarage Nyerere tarehe 2 mwezi wa 12 mwaka 1971. Tarehe 25 Novemba mwaka 2022, Waziri wa Ardhi Angelina Mabula akihutubia mkutano wa hadhara uliofanyika katika mji mdogo wa Ubaruku, wilaya ya Mbarali katika mkoa wa Mbeya, alitangaza kuwa vijiji na vitongoji 48 katika wilaya hiyo vilivamia hifadhi ya taifa ya Ruaha na ni lazima viondoke hifadhini mara moja. Ukweli ni kwamba Kuingiza ardhi ya vijiji na vitongoji hivyo kwenye uhifadhi kwa tangazo la namba 28 la mwaka 2008 bila kufuata sheria ndio chanzo cha mgogoro huo. Tarehe 18 Februari mwaka 2008, Baraza la Madiwani Mbarali lilikataa kuidhinisha mpango huo. Mwezi huu wawakilishi wa vijiji hivyo walifungua madai Mahakama Kuu ya Tanzania Mbeya. Pamoja na hayo, mkuu wa wilaya Mbarali anaendelea kuhimiza wananchi kuhama kwa kutumia FFU. Kujaribu kuwatisha wanavijiji wakati shauri hilo liko mahakamani ni ukiukaji wa utawala bora na ni dharau dhidi ya muhimili wa mahakama. Tarehe 28 Mei mwaka 2018, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lilipitisha azimio la kuitaka serikali iache kuweka vigingi vya mipaka kwenye maeneo yenye migogoro kote nchini, badala yake itumike utaratibu wa kisheria. Azimio hili la Bunge halijaheshimiwa wala halijafuatwa. Ajabu ni kwamba serikali inaendelea kuweka vigingi bila kuwashirikisha wananchi, tofauti na maazimio ya Bunge ya mwaka 2018.
Naitwa Odero, natokea shirika la Silao Arusha. Ndugu wanahabari, kumekuwepo na ukamataji na kuuza mifugo kwa mabavu, mifugo ya wafugaji kwa mabavu kama mali isiyokuwa na mwenyewe. Ifuatayo ni mifano hai ambayo imetokea hapa nchini, mahali ambapo mifugo ya wafugaji imekamatwa na kuuzwa kwa mabavu kwa kile kinachodaiwa kwamba mali hiyo isiyo na wenyewe. Tarehe 14 Disemba mwaka huu, ng'ombe 1772 mali ya wafugaji wa wilaya ya Ngorongoro mkoani Arusha waliuzwa kwa mnada wa hadhara kwa amri ya mahakama kwa madai kuwa mifugo hiyo haina wenyewe. Tarehe 2 Disemba mwaka huu, Planet Auction Mark kwa ruhusa ya mahakama ya wilaya ya Mbarali iliuza kwa mnada ng'ombe 93 wa kijiji cha Madundasi. Tarehe 22 Novemba mwaka huu 2022, askari wa hifadhi ya taifa ya Ruaha walikamata ng'ombe 172 katika wilaya ya Mbarali mkoa wa Mbeya, mali ya Kideka Dada, pamoja na mwenyewe kujitokeza na pamoja na mahakama ya wilaya ya Mbarali kutoa zuio kuwa mifugo hiyo isiuzwe kama mali isiyokuwa na mwenyewe, bado ng'ombe hao waliuzwa katika mnada uliofanyika katika hifadhi hiyo. Tarehe 23 Julai mwaka huu 2022, mifugo 1448 wa wilaya ya Longido katika mkoa wa Arusha ilipigwa mnada kwa amri ya mahakama ya wilaya ya Siha kwa kisingizio kuwa mifugo hiyo iliingia kwenye mashamba na kwamba mifugo hiyo haina wenyewe. Kuna mifano mingi sana kama hii kutokea maeneo mbalimbali nchini, hata pale ambapo wananchi wanajitokeza kuwa mifugo hiyo ni ya kwao, lakini bado mamlaka zinazohusika bado zinakaidi na kuendelea na zoezi la kupiga mnada ng'ombe au mifugo ya hao wafugaji.
Ni mratibu wa Jukwaa la Ardhi Tanzania ama Tanzania Land Alliance. Tasoma mapendekezo, ushauri na mapendekezo yetu katika muktadha huu wa sasa ni upi? Ndugu waandishi wa habari, sisi kama asasi za kiraia tunapendekeza mambo yafuatayo yafanyike. Kwanza, tunaishauri serikali itoe maelekezo kwa watumishi wake kuheshimu sheria na misingi ya utawala bora tulizojiwekea kama nchi, ambayo zinakataa kutumia hila yoyote kuchukua ardhi ya wananchi bila wao kuridhia. Izielekeze taasisi zake kufanya ushirikishwaji na kuwasikiliza wananchi kabla ya kufanya maamuzi yanayokiuka haki za binadamu na kushusha hadhi heshima ya taifa letu. Kufuata sheria za nchi, hususan sheria za ardhi katika utoaji wa haki katika masuala yanayohusu ardhi ya wananchi. Kuheshimu mahakama na kuzuia viongozi wake na watendaji wa serikali kupuuza maamuzi ya mahakama zetu. Kuanzisha mjadala na wananchi bila vitisho ili kutafuta suluhisho la migogoro ya ardhi na uhifadhi badala ya kutoa maelekezo yasiyokuwa na ushirikishwaji. Kusitisha mazoezi yote yanayofanywa na askari na wahifadhi za kuwakamata kwa dhuluma wafugaji na kuwataifishia mifugo yao, kwani kuendelea kufanya hivyo ni kuongeza umaskini na mateso kwa wananchi wasiokuwa na hatia. Serikali iwafidie wafugaji ambao mifugo yao imepigwa mnada kwa hila, kwani mifugo hiyo ndio tegemeo kubwa sio tu kwa uchumi bali chakula cha familia. Na mwisho kabisa, ingawa si mwisho kwa maana ya kutokuwa na umuhimu, ni swala zima la budget. Budget kwa Tume ya Mipango ya Matumizi ya Ardhi na Wizara ya Mifugo na Uvuvi kwa ajili ya ubainishaji na upimaji wa nyanda za malisho iongezwe. Kauli ya kuzitaka mamlaka hizo kutekeleza wajibu wake bila kuziwezesha ni kiini macho na mwendelezo wa matamko yasiyotekelezeka. Hitimisho. Ndugu waandishi wa habari, kwa mara nyingine tena tunawashukuru na tunawatakia kazi njema ya kuelimisha na kuhabarisha umma wa Tanzania na hivyo kuwa sauti ya wasio na sauti. Asanteni.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.